Ni kubwa kuliko yote. Naomba tufanye kazi kwa kubadilika, kwa kudeliver kile ambacho kimekusudiwa na Mheshimiwa Rais na kile ambacho tungekitaraji kiweze kuleta manufaa kwa jamii ya wananchi wa Zanzibar.
Ameeleza kuwa ni jambo la fahari na faraja kuwaona wafanyakazi wa ofisi hiyo kila mwaka wakati wa sherehe za Siku ya Wafanyakazi Duniani wanakuwa wafanyakazi waliojenga taswira nzuri ya utendaji wao wa kazi.
Nitaona fahari kama kila mwaka katika wale mwaka wa May Day wafanyakazi wetu wataonekana watu wenye kujenga taswira ya utendaji kazi mzuri mbele ya jamii ya Zanzibar, na halitakuwa jambo la faraja kuona kinyume yake kinatokea kwa wafanyakazi wetu wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ameeleza kuwa kila mfanyakazi wa ofisi hiyo ana dhima na jukumu la kuwasaidia wananchi wa Zanzibar, hivyo kila mmoja ana jukumu la kufanya kazi ili kutimiza wajibu wake kwa lengo la kuiletea maendeleo na kuijenga nchi yake. Waziri Gavu amewaahidi wafanyakazi wa ofisi hiyo kuwa atasimamia kwa uwezo wake wote na kuhakikisha haki na maslahi ya wafanyakazi wa ofisi hiyo yanapatikana, huku akiwataka wafanyakazi hao nao wahakikishe wajibu wao wanautekeleza. Katika maelezo yake, Waziri Gavu amesema kuwa ipo haja kwa kila mkurugenzi na wakuu wa vitengo katika ofisi hiyo angalau kila mwezi mara moja kukaa pamoja na wafanyakazi wake ili kujadili na kuzungumzia masuala yao ya kazi. Mapema, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Salum Maulid Salum, ameeleza kuwa juhudi za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na ofisi hiyo katika kuhakikisha wafanyakazi wa ofisi hiyo wanafanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Nao wafanyakazi wa ofisi hiyo wametumia fursa hiyo kutoa pongezi na shukurani kwa waziri wao kwa hatua aliyoichukua ya kukutana nao na kukaa pamoja kwa lengo la kuzungumza masuala yao mbalimbali ya utendaji wao wa kazi. Wafanyakazi hao wameahidi kuendeleza ushirikiano na mshikamano katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa mafanikio makubwa na kuleta ufanisi na mabadiliko makubwa kutokana na kasi anayoitaka Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.